Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Tunakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika video zetu ambazo zinazungumzia asrari za Qur'an, asrari za dua ambazo walillahi alhamdu zinatufaidisha na wengine vile vile wanafaidika katika video hizi, na hii yote ni baraka na taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye amezitia katika dua hizi na katika video hizi. Twazifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya kutaka radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika video hii insha Allahu Ta'ala tutaelezea siri miongoni mwa siri ya swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaitwa Salatul Fatih, ya kuleta riziki kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuanza kuielezea siri ya faida hii au ya sala hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni vizuri kwa kutanguliza kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, unajua siri miongoni mwa siri za swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Zimekuja ahadith, zimekuja athar na ahadithi nyingi kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea siri miongoni mwa siri za sala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba tukimswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, basi tunapata fadhila, tunapata baraka, tunapata siri, tunapata faida ndani yake. Kupitia kwa sala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola tabaraka wa taala anatuondoshea matatizo, anatuondoshea shida, anatuondoshea makuruhu katika mujtamaa wetu. Zina siri swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zina siri kubwa. Lau wewe utakaa chini uzingatie siri kama hizi na uzifanyie kazi swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utaona faida yake, utaona athari yake katika maisha yako, katika kutatua matatizo yako, katika kufungulia milango ya kheri. Zote hizi ni kwa baraka na siri za swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika video hii tunazungumzia siri miongoni mwa siri za swala ambayo inaitwa Salatul Fatih, swala ya ufunguzi, swala ya kufungua milango ya kheri. Yatosheleza kwamba jina lake peke yake ni la kufungua milango ya kheri, lakini tunachukua moja katika siri zake, nayo ni kuleta riziki. Lau utaifanyia kazi siri kama hii, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuteremshia riziki kama mvua, atakufungulia riziki zako, atakufungulia milango ya kheri. Utakuwa ni mwenye kufurahi katika maisha yako, hutakuwa ni mwenye kuweza kumbembeleza mwanadamu, kuweza kumuomba mwanadamu kwa mahitaji yako, bali kwa baraka na siri za Bwana na siri ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya kheri. Kwa nini swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zina siri kama hiyo? Hadithi maarufu ambayo Sayyidina Umar radhiallahu anhu alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila siku atamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Mtume akamwambia ukiongeza ni bora. Akamwambia si nitafanya mara 1000. Akamwambia ni bora, ukiongeza ni bora. Basi akamwambia ya Rasulullah, tajalia maisha yangu yote niwe nitakuswalia wewe ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamjibu vipi? Akamwambia idhan tukfahamuk. Kwa hivyo ukimswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukijalia Maisha yako, ukijalia wakati wako wewe ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fahamu fika kwamba Mola Tabaraka wa Taala atakuondoshea hamu zako, atasimamia mambo yako, atasimamia maisha yako kwa baraka na siri ya swala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii siri, hii Salatul Fathi ina siri kubwa, ina siri nyingi, lakini tunachukua tu siri moja katika asrari zake ili tufaidike. Kisha wewe mwenyewe utaweza kufanya njia yako unayotaka kwa malengo yako na nia zako na makusudio yako, na Mola Tabaraka wa Taala atakufungulia milango ya kheri, na vile vile ataweza kuitikia mahitaji yako, kukutimizia mahitaji yako na malengo yako uliomkusudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kinachohitajika wewe kukifanya ili upate na uone siri ya swala hii, basi fuata huu utaratibu. Utaratibu wa kwanza ni kwamba ukusudie, tia nia, ukusudie kuifanya hii swala kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akufungulie milango ya kheri, akukunjulie riziki zako, ama akuletee riziki kwa wingi bila ya tabu, bila ya mashaka yoyote. Kisha vile vile utenge wakati mzuri na uswali raka mbili za haja. Utenge wakati mzuri na uswali raka mbili za haja. Umkusudie Mola Subhanahu wa Ta'ala haja zako. Ukisha kumaliza kuswali raka mbili za haja, ushapiga salam, basi isome hii Salatul Fatih mara 99. Uisome hii Salatul Fatih mara 99, nayo ni swala inayosema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Maana ya swala hii unasema, ewe Mola, mswalie bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye kufungua kupitia kwa swala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka zake na siri zake, basi ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia khairi ya ufunguzi kila ambalo kwamba limefungika, na yeye ndiyo mtume wa mwisho, wal khatimi lima sabak, yeye ndo mtume wa mwisho alokuja baada alotangulia mitume wengine, nasiril haq, mwenye kuinusuru haki kwa haki, na yeye ndiyo mwenye kuongoza njia iliyonyoka. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kwamba wewe Rasulullah ni mwenye kuongoza watu katika njia iliyonyoka. Na jamaa zake vile vile waswalie haqa qadrihi, haki ya cheo chao, wa miqdarihi, na kiasi na uwezo wao, na kwa cheo chake na uwezo aliompatia Mola Subhanahu wa Ta'ala al-azim, uwezo mkubwa. Mola Tabaraka wa Taala amempatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uwezo mkubwa ambao yaliku unaofungamana na daraja yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii swala ya Bwana Mtume utaisoma mara 99, kisha utasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah vile vile mara 99. Ukimaliza utasoma aya hii ifuatayo mara 33. Aya yenyewe ni katika Suratu Sad aya ya 35 inayosema Rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Hii aya ambayo ndani yake ni dua utaikariri mara 33. Kisha vile vile utataja Jina hili tukufu la Mola Subhanahu wa Ta'ala linalosema kwa ya unida ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif mara 1000. Nikirudia ni kwamba ukisha kumaliza kupiga salamu, kusali raka mbili za haja, utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo salatul Fatihi inayosema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Utaisoma mara 99, kisha utasema alhamdulillah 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 mara 99, kisha utasoma aya hii ambayo kwamba ndani yake kuna dua inayosema rabbi ghfirli wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ukimaliza utakariri jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukufu linalosema ya Latif ya Latif ya Latif. Basi insha Allah ukijilazimisha na faida hii na uradi huu, ukijilazimisha uradi huu, mfano kila siku katika sala zako za usiku, ikiwa ni mwenye kuswali sala zako za usiku, swala ya tahajjud, ukimaliza basi unakariri, unasoma uradi huu katika dua zako, katika miongoni mwa dua zako unasoma uradi huu. Ama vile vile baada salatu subhi ukawa unakariri, ama jioni kabla al-maghrib ukawa vile vile unakariri uradi huu, basi Mola Tabaraka wa Taala haitafika siku 7, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya khairi, atakuteremshia riziki, atakunjua riziki yako kwa namna ambayo kwamba huwezi kudhania. Hii faida imetabikisha, hii faida imefanywa kazi na wanavyuoni na watu wengine wa kawaida, walillahi alhamdu. Na wote hawa wameona siri zake, wameona faida yake, na vile vile wameona natija yake. Kwa nini wewe usifanyie kazi hii? Kwa nini ukae katika hali ya umaskini ukiwa unadhalilika, ukiwa unababaika, ukiwa unahangaika, na ilhali uko na silaha ambayo kwamba Mola Tabaraka wa Taala ametupatia kwa kupitia kwa dua kama hii na sala na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mola Tabaraka wa Taala atujalie kila la khairi na shari zote atuepushie, atufungulie milango ya khairi insha Allahu taala, milango yenye baraka, milango wasa insha Allahu taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.